Nilikuwepo nikifunga goli nimesema lazima niende nikapande pale kwa sababu wa kupanda pale naashiria katika ule uwanja. Mimi nimekulia Azam. Nimetoka Zanzibar kwenye Coca-Cola timu ya taifa, nikaja nikafanya majaribio Azam, nikapata bahati 2011 nikabaki pale. Kwa hiyo ule uwanja tuseme mimi naujua ule uwanja, watu wanaweza kapoa likizo, mimi nipo timu B, nipo mle mle uwanjani. Kwa hiyo mimi saa 7 mchana mimi nipo pale uwanjani, kabla hata mimi sijapandishwa timu kubwa. Nimepandishwa timu kubwa mimi saa 7 pia nipo pale uwanjani. Na kama uamini afunge mtu goli alafu akapande pale moja kwa moja, hawezi kupanda.
Kwa nini?
Kwa sababu pale palipo pana kama waya unapanda, lakini pana waya mbili hazipo pale, zimekatika. Kwa hiyo kwa ghafla ghafla tu wewe utoke huko umefunga ukapande, unadondoka huko. Kwa hiyo mimi nimeashiria kama bana hapa nyumbani napajua, na sikuwa kama nania mbaya kama nimeondoka Azam ni watukane, hapana. Nimeashiria bwana hapa mimi ni nyumbani, nimefunga goli na nimeshangilia vile, kwa sababu najiona kama mfalme wa ule uwanja. Kwa sababu pale wamepita watoto wengi kutoka academy. Wapita watoto wengi kutoka academy na pia, lakini mimi nilikuwa napenda kwenda pale uwanjani. Tuseme kama mzimu, kuna watu sana waabudu mzimu. Mimi nilikuwa na uabudu ule uwanja wangu. Kwa sababu chumba changu mimi ukitoka tu chumbani kwangu uwanja ule pale. Mimi anko bwana nilikuwa naenda mazoezi pale, mimi nikishamaliza kuswali saa 11 naenda mazoezi saa 3 hapo, saa 11 mimi naenda. Napiga piga shuti. Akamwambia anko sasa hivi sipigi. Sasa hivi sipigi. Kwa hiyo wakati Mahela ananipa pasi. Wakati Mahela ananipa pasi, nikasema mpira nikiunga moja kwa moja, nikiupoteza itakuwa hapo zogo kwa watu. Ngoja nicheze tachi mbili, nicheze tachi mbili naweka kwa mguu wangu wa kulia, mguu sahihi. Namuona beki kajao. Baada ya kujaa nikaona ni mpinde. Kwa mpinde ukakaa mguu wa kushoto. Ukakaa mguu wa kushoto kumwangalia kipa hivi, kahama na mimi yule kipa. Kwa sababu wakati napeleka mpira huku kipa kahama na mimi. Wakati naurejesha huku mpira kipa karudi tena. Nikasema naweka kidogo tu wangu. Chuma.
Ni goli lako ambalo limefunga na Yanga wakatangazwa kuwa mabingwa msimu wa 2022 na 23. Ni ubingwa wako wangapi umeutwaa kama mchezaji?
Ni ubingwa wangu wa pili kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa Azam, lakini nilikuwa mdogo. Nilikuwa ile mdogo, unajua ukiwa dogo dogo kuna mechi unapewa, kuna mechi upewi. Lakini ubingwa wangu wa pili.
Hii mechi umesema ulipanga kabisa nikifunga bao nitapanda pale juu. Lakini hii mechi ulianzia bench. Wachezaji mara nyingi mechi kama hizi ambazo wanazitaka huwa wanajaribugi hata kumfuata mwalimu kumwambia na hii mechi mimi naitaka kwa sababu nataka niweke historia kwenye uwanja huu. Wewe ulijaribu kumfuata Nabi, ukajaribu kumwambia kwamba naitaka hii mechi ya mwisho kwa Chamazi?
Hapana, sikumfuata kocha kumwambia kwamba hii mechi mimi nahitaji nicheze, hapana, kwa sababu siwezi kumuingilia mwalimu plani zake. Niliamini tu kwamba hii mechi nitapata nafasi hata dakika 10, dakika 5, lakini nikipata nafasi lazima iwe siwe mimi nifunge hii mechi.
Wakati unaingia matokeo yalikuwa sio rafiki. Matokeo sio ambayo yanaweza kuipa Yanga ubingwa. Ukafunga goli la kwanza la kusawazisha na haukushangilia vile ambavyo ulikuwa umepanga. Wakati unaingia ulikuwa unafikiria kwamba mechi ingekupeleka wewe kufunga magoli mawili kwenye mchezo ule, au ulikuwa unawaza goli lako moja tu hilo ndio lingeweza kukupa nafasi ya kushangilia?
Hapana, sikufikiria kama nitapata nafasi ya kufunga magoli mawili. Sikufikiria, ila niliwaza kwamba lazima hii mechi nitafunga, na niliweka mimi mwenyewe bwana kwamba hii mechi mimi hapa Chamazi lazima nitafunga, kwa sababu ukimaliza msimu haituji tena kucheza. Na inakuwa ni jambo zuri kulifanya ile jambo ambalo nalotaka mimi kulifanya, kwa sababu ile jambo nalofanya hakuna alotarajia kama mimi nitafanya vile.
Baada ya kufunga bao, kushangilia na kila kitu, ni nyakati gani uliiona picha ambayo ilipigwa na Frank Pelumbe, mpiga picha wa Young Africans? Ile picha uliona nyakati gani na nini kilikujia baada ya kuiona ile picha ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza nilifarijika sana kwa sababu lengo langu lilikuwa limetimia.
Ya kuipata hii picha, kwa sababu hii picha yangu lazima nitengeke ukumbini kwangu.
Ndio. Lazima ukaeke ukumbini.
Na ujamaa lazima nimtafute nimlipe. Anadai 10,000.
10,000.
Anadai 10,000.
Kwa hiyo ni picha ambayo utaitengenezea frame ikae kabisa sebuleni kwako.
Hii picha yangu ndatengenezea frame kabisa ikae sebuleni kwangu kubwa pale.
Eti kubwa pale. Sawa anko, basi kwa kipewa nafasi ya kumpa mtu zawadi ili goli lako ambalo umefunga la ubingwa, ni mtu gani ambaye huyu nampa zawadi ya goli hili? Yaani ukianzia kwa watu wako wote ambao umecheza nao pale Chamazi, nini familia, nani mmoja ambaye hili goli ni zawadi yake ambayo atabaki nalo na yeye milele?
Ni babangu Agrey Morris.
Agrey Morris. Kwa nini Agrey Morris katika watu wote? Maana hapo umeacha mashabiki, umeacha familia, umeacha mke, mtoto.
Au hujaniambia familia, kwa sababu magoli mawili ni moja la mwanangu, moja la mke wangu. Wewe umeniambia kwa pale Chamazi. Si ndio anko?
Kwa Chamazi, sawa.
Ungeniambia yani kwa watu wote.
Kwa watu wote ungempa moja mtoto, moja mkeo.
Hujaniambia.
Kwa Chamazi ungempa Agrey Morris. Kwa nini Agrey Morris ungempa zawadi wakati umecheza na wachezaji wengi pale?
Sababu Agrey Morris ni baba, ni baba rafiki. Ni baba afu ni kwa sababu Agrey mimi kanilea tangu nipo mdogo. Babangu anaenda mazoezi, anaenda kumwacha, anaenda kuniacha kwa Agrey, mimi Agrey ndo anatoka na mimi kama hivi.
Eh? Anakubeba hivi?
Ananibeba hivi mimi Agrey, kanibeba hivi. Mdogo.
Okay.
Natambaa kanibeba, mpaka anafika miaka mingapi naachwa kwao mimi. Miaka 4 si 5 mpaka 6 mimi naachwa kwao.
Sawa. Tunakwenda sasa kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hisia zako zikoje hatua moja kuelekea mchezo wa fainali? Hisia zako kama mchezaji wa Young Africans sasa hivi zikoje? Tubakisha hatua moja tu baada ya dakika 90 moja kuelekea kwenye fainali ya Afrika.
Hisia zangu kwanza anko, mimi nina hisia kali na mpaka hapa tulipofika kusema ukweli, kwa sababu nimecheza mpira lakini sikuwahi kufika hii hatua. Na kabla mimi sijaja Yanga, Yanga walikuwa wanacheza sana makundi na nini, lakini ilikuwa ndoto zangu kubwa mimi nicheze Yanga alafu nije nikacheze makundi kwenye mashindano, kwa sababu kwa sisi kwa level zetu kama hujacheza haya mashindano bado hujawa mchezaji mkubwa. Sizungumzii kama wengine wadogo, hapana. Lakini kama hujacheza mashindano haya bado kwa level za, kama mfano unataka kwenda nje, unataka kwenda wapi, lazima utaulizwa umecheza AFCON, umecheza mashindano gani? Sababu mimi siwezi kusajiliwa Ulaya tu nimecheza ligi ya ndani mtu akanielewa. Lazima atakupeleka madaraja ya chini. Lakini ukimwambia bwana nimecheza AFCON, nimecheza CAF Confederation nusu finali, nimecheza kuanzia makundi nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo na hisia kubwa mpaka hapa nilipo. Na pia natamani kesho Mwenyezi Mungu atujalie tushinde ili niingie finali.
Fainali. Sawa. Basi waambie neno la mwisho mashabiki wa Young Africans wanakusikiliza hapa.
Naambia mashabiki wa Yanga Afrika watuombee dua na wawe pamoja nasi. Kesho sisi tupo kwa ajili ya kupambana ili tuingie finali. Msikose kuangalia TV.
Inshallah. Lazima akae chini mtu.
Kwa sababu hii story kwani hii unarekodi?
Yeye rekodiwi kijana.
Kuna siku moja nilicheza Yanga na Azam pale Taifa. Nilipiga 1-2 na Shua Boy alafu nikaingia kwenye box. Kama napiga ninja kalala yule mzima mzima kapitiliza.
Kwa ndio maana kauliza ili usimalize ndugu yako.
Simalize ndugu yako.
Yaani kama kalala ninja kapitiliza, nikabaki na kabwiri huyo hapo. Yaani kwenye box ndo zangu zile yangu.
Mwatumia vizuri mguu wa kushoto pia.
Hii mimi nimezaliwa kwa miguu yote, napiga miguu yote anko.
Kwa ufasaha kabisa yani vile vile unashoot kwa
Naweza nikashuti kama nimeshuti huku. Kikaa sawa kijana naweza nikashuti kama nimeshuti huku. Lakini sasa hivi nguvu zimeisha anko. Zamani nilikuwa napiga sana. Watu wanasema Fei anapiga, lakini zamani nilikuwa napiga kweli kweli. Sema umeona hata tuseme ligi ikianza tena nitakuwa napiga kwa sababu nitafanya mazoezi ya kupiga. Hata nikija ligi ikianza nitakuwa nafumua fumua. Unajua kwa sababu gani na mimi nikashuti nikapiga? Unajua mimi na mtindo wa napenda sana kufika kama pale kupiga pasi.
Lakini juzi tulikuwa tayari tushafungwa ile. Kuna mpira mmoja alinipa Juma na uwezo mimi wa kuunganisha moja kwa moja nikafunga. Lakini ule mpira nikauchopu ili Juma kuangalia huku benchi huyo Nabi anavyofanya.
Niliona.
Aya, nikasema bana, sasa hivi ikija kushoto ikija kulia mimi nafumua. Mimi nafumua.
Sawa, tuanze basi hapo wangu.
Okay, tuanze.
Kosa tuanze.
Yaani ile muona ile sehemu, yaani ile natoka ndani pru naenda pale nakaa pale ndo nasubiri mazoezi. Natoka pru nakaa pale. So, eh? Mbona mnacheka? Eh?
Unajua kuna namna ulikuwa unawaza kitu hapo, angalia. Sasa hapo katika interview nataka uongee ni hii sasa.
Eh?
Kwa sababu hii ni ya kwako.
Kwa sababu ndo maana unajua nikakwambia vipi? Ni bora tukazungumza ikawa kama story. Lakini unataka kunihoji, lakini nazunguka juu kwa ndege
Naenda huku narudi huku.
Nkane hapo sijui alikuwa wapi hapo kipindi hicho. Nyonya sijui. Ndege inapita juu pale kaka unaiona.
Sema hiyo story kweli?
Ha?
Kombe ilikuwa pita juu unaenda Mtwara da.
Hiyo ndo utamtwara ndada kaka na pikota kaka.
Uba mwongo huyu. Sio Yanga anasema.
Hiyo ilikuwa po Yanga. Yanga. Azamu ilikuwa po na Yanga sijui kupishana pointi ngapi sijui. Pointi kidogo tu akiteleza mmoja mmoja bingwa.